Sawa. Kwa kule Marekani au kule duniani walishafunguka macho zamani, wakatambua walipofunguka, sawa, walishaamka. Walipoamka katika usingizi wakafungua nini? Wakapata kupambanua kwamba aha, kumepambazuka. Sawa.
Yes.
Lakini naona huku bado kuna baadhi ya makabila yanajali sana kitu cha majina asili. Yaani yanajali kama sehemu vile kama Mungu anaheshimiwa. Yaani ile jina la asili ni muhimu sana eti. Hamna muhimu, hapana. Hao wazee wanakulaghai tu, wanakudanganya, mtoto wanakudanganya.
Hakika.
Wanakusaidia majina.
Amina.
Mwambie wenzako wanakudanganya. Hana knowledge juu ya majina. Yule aliyekupatia jina hana knowledge kuhusu jina hilo.
Amina.
Alipachikwa na akaona watendee wenzake hajui mbele wala Haleluya na Mungu.
Nyuma. Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Mpira wa Bwana, kama tuombe tutazidi kuomba. Huwa natamani kitu kimoja kwenye moyo wangu. Na miaka 50 ijayo huku kuwe Ulaya. Kuwe Ulaya. Kuwe Ulaya kabisa hapa. Oh, amina mpira wa Bwana. Itakuwaje Ulaya? Kwa sasa ndio tunaanza kutengeneza ili pawe nini? Ulaya.
Yes.
Hapa huku Afrika tunaongoza sana kitu kimoja. Nikishamsomesha mtoto, simempeleka mpaka chuo kikuu, amemaliza kila kitu.
Ndio.
Basi mimi mzazi nakuwa namwambia mimi nilijitahidi hapa, nimemaliza kitu. Hapo kazi ni kwako. Nimekusomesha, nimepambana. Ule mtumishi wa Mungu anaona kama ulofa fulani ule. Ni ulofa kwa sababu kwa nini wewe hukumwandalia kitu cha kuja kuendeleza? Unaona? Hukumwandalia kitu cha kuja kuendeleza kupitia elimu alionayo. Badala ya kumwandaa hivyo aje aendeleze kitu ambacho umekitafuta wewe, watu sasa anamsomesha mtoto. Sasa angalia hatari Afrika. Anauza mashamba, anauza nyumba na mtoto amefeli. Unaona jinsi ambavyo lawama zimekuwa nyingi. Mpaka mtu anaamua tu, Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo. Ana madigrii, ana digrii mbili. Oh, Kariakoo, Kariakoo. Unaona? Wakati akisema maneno Kariakoo, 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 kwa mzazi wake ni huzuni sana.